Asisimame mpaka watu wa aina tatu. Hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu, ndugu zangu katika imani. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele anatungwa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi واقتفى أثره إلى يوم ينفخ في السور فتأتون أفواجا. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu na hasa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, tupo katika jambo la kukumbushana nafasi ya swala katika Uislamu. Katika kipindi kilichotangulia tuliona namna gani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliacha anasema ya kwamba katika mambo ambayo yatakuwa ni ya mwisho kuondoka itakuwa ni swala, na itafikia mtu anaswali lakini hana kheri yoyote katika sala yake. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atuepushe na watu kama hao, watu ambao wanatawadha, wanaswali, baada ya salam, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mtu hana lolote, anaandikiwa sifuri chini ya sifuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na hali kama hiyo. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, katika nafasi ya sala katika Uislamu, sala ilikuwa ni usia wa mwisho wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usia wa mwisho ambao aliuacha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika ummati wake ilikuwa ni swala. Kutokana na umuhimu wake, kutokana na umuhimu wa swala, ndio ikawa jambo la mwisho ambalo aliacha na alisema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwakumbusha ummati wake. Katika hadithi ya an Ummi Salama, mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha, annaha qalat kana min akhir wasiyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salah as-salah wama malakat aymanukum hatta ja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yulajlijuha fi sadrihi wama yafidhu biha lisanahu sallallahu alayka ya Rasulallah. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Ahmad katika musnadi wake, na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake maarufu Irwa al-Ghalil fi takhrij ahadithi Manari Sabil. Ndugu zangu katika imani, Ummu Salama radhiallahu anha anasema ya kwamba ilikuwa usia wa mwisho aliyoacha na uhusia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yupo katika sakarati lmauti. La hawla wala quwwata. Yupo katika sakarati lmauti, anasema as-sala as-sala. Angalia alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezidiwa na maradhi ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hoi, hajiwezi hata kuinuka, japokuwa nyumba yake ilikuwa inakamatana na msikiti. Msikiti huyu hapa na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii hapa. Ukuta wa msikiti ndio ukuta wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anashindwa kuja kuwasalisha Waislamu, kazidiwa. Inafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anazimia, anapoteza fahamu, alafu tena anazindukana. Alikuwa na kitambaa chake anakiweka kwenye maji, anajiweka kichwani. Baada ya muda mfupi kile kitambaa kinakauka. Anasema inna lilmauti la sakarat. Mauti yana kizaazaa, mauti yana misukosuko. Mtu anapotaka kuelekea akhera kuna mitihani hapa katikati. Hii ni hali ambayo alikutana nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwaje mimi na wewe ambao tunamuasi Mwenyezi Mungu usiku na mchana, asubuhi na jioni? Itakuwaje mimi na wewe tupo ndani ya sala, tunafikiria tukimaliza sala twende tukamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha msamehe madhambi yake yote, lakini anasikia uchungu wa kifo. Ndugu zangu katika imani, anawaambia masahaba as-sala as-sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazidiwa, fahamu ikirudi anamuuliza Bi Aisha radhiallahu anha, je, Waislamu wameisha sali? Anasema bado ya Rasulullah, wanakusubiri. La hawla wala quwwata illa billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazimia, anapoteza fahamu. Baada ya muda fahamu inarudi. Ikirudi, jambo la kwanza kuuliza, asalla almuslimun, Waislamu wamesali? Sema ya Rasulullah, wanakusubiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunua pazia yake, anawaona Waislamu. Waislamu wana shauku, wana mahaba, wana mapenzi, wanamsubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam aje wasalishe japokuwa sala ya mwisho. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anabebwa na maswahaba, sahaba mmoja huku, sahaba mwingine huku, wanambeba wanampeleka mpaka katika safu. Hali mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezidiwa, anamwambia Bi Aisha radhiallahu anha, hali yangu naiona, mwambie Abubakar wasalishe watu. La hawla wala quwwata illa billah. Yuko hoi, hajiwezi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sala ndio ipo mdomoni mwake. Mimi na wewe tukiumwa kidole tu basi, kidole tu basi, hamna sala tena. Usiniambie mtu akivunjika mkono ndio basi. Vipi mbona usikize usali? Wewe uoni nimevunjika, dini yetu nyepesi bwana, sasa nitasali vipi? La hawla wala quwwata illa billah. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ananyanyuliwa, anapelekwa katika safu. Masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanasema ya kwamba tulikuwa hatuoni kitu ambacho mtu akikiacha ni ukafiri kuliko sala.
Ilikuwa maswahaba, mtu yuko hoi, yuhadu baina alithnaini, anabebwa baina ya watu wawili. Mtu mmoja amesimama kwenye bega la upande wa kulia, mtu mwingine amesimama kwenye bega la upande wa kushoto. Mtu anabebwa mpaka katika sala. Ndugu zangu katika imani, sala haina udhuru kwamba mimi ninaumwa sisali. Hapana, udhuru ni kwa mwanamke akiwa kwenye hali yake ya kike, au akiwa kwenye nifasi, au mtu ambaye ni mwenda wazimu hana akili. Lakini akili unazo ndugu zangu katika imani, fahamu unayo, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bi Ummu Salama radhiallahu anha anatuambia kwamba usia wa mwisho wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika ummati wake, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Sala, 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 swala ummati wangu, swala, swala ummati wangu, wama malakat aymanukum. Na vile vile wanawake muhusieni kheri, wanawake muishini, muishi na wanawake kwa kheri, muishi nao katika mambo ya mapenzi, muishi na wanawake katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahurumieni wanawake, sababu ni viumbe dhaifu. Ndugu zangu katika imani, Ummu Salama radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kusema sana mambo ya sala mpaka ikafikia anakuwa sasa anasema, yani ananguruma swala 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 mpaka ulimi hausikii vizuri kuhusiana na ibada ya swala. Ndugu zangu katika imani, umuhimu wa swala ndugu zangu katika imani, sala ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Vile vile ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale ambao wanasimamisha swala na wale ambao wanawaamrisha wenzao waswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja ndani ya Qur'ani kwa sababu ni miongoni mwa shughuli ambazo faida yake ni kubwa. Inapofikia ukiona jambo ambalo amelitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, kuwa makini Muislamu, tega sikio. Si jambo la kawaida, ni jambo zito, jambo ambalo Mwenyezi Mungu anamsifu mwenye kulifanya. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu anasemaje ndani ya Qur'ani? Mwenyezi Mungu anasema katika surati Maryam, sura ya 19 aya ya 54 na 55. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salah wa kana 'inda rabbih mardiya. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia habari za Nabii Ismail, nabii wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, nabii ambaye kisa chake ilikuwa ni sababu ya kupatikana maji ya Zamzam. Ndugu zangu katika imani, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba wadhkur fil kitabi Ismail, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, soma habari za mtume wangu Ismail na uambie ummati wako habari hizi. Ilikuwaje Nabii Ismail alayhi salam? Innahu kana sadiqal wa'di, katika sifa ambazo alikuwa nazo Nabii Ismail alayhi salam. Sadiq alwa'di, alikuwa ni mtu wa kutekeleza ahadi, alikuwa ni mkweli katika ahadi anazotoa. Ndugu zangu katika imani, hii sifa wallahi imetoweka kwa Waislamu. Sifa imetoweka ndugu zangu katika imani. Inafikia sasa tunakuwa tunatoa mifano kwa wazungu. La haula wala quwwata illa billah. Wana umekuwa mzungu siku hizi, wanaona kuwa wanatekeleza ahadi. Sio tena Uislamu, ni uzungu. Kwa sababu hii sifa Waislamu wengi tumeipoteza ndugu zangu katika imani. Ahadi hamna, ahadi hamna. Mtu akiahidi hatimizi, na akiahidiwa anavunja ahadi. Mtu hana chakula, anaenda dukani, naomba kilo 2 za maharage, naomba na kilo 1 ya mchele, naomba na unga wa ngano, naomba unga wa sembe, naomba mafuta, jioni nitakuletea hela yako. Mpimaji anapima, anapima, anampa. Jioni ikifika jamaa haonekani, anaingia mitini. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mtu anasema uongo. Ahadi ndugu zangu katika imani. Siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipeana ahadi na kijana mmoja. Wakati anapeana ahadi, wakaahidiana ya kwamba wakutane sehemu fulani. Ile sehemu, ule muda ukafika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda ile sehemu, anasubiri yule kijana ahadi. Yule kijana hakutokea. Huyu kijana akakumbuka kama ameahidiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu fulani. Huyu kijana amekumbuka baada ya siku hizi, baada ya siku 3 ndio amekumbuka. Ule kijana akaenda ile sehemu, akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesimama anamsubiri. La hawla wala quwwata illa billah. Sallallahu alayka ya Rasulallah, ya man allama alhuda, la ilaha illa Allah. Angalieni qudwa, kiigizo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaahidiana na kijana, mtu wa kawaida, wakutane sehemu fulani. Hali ya kweli ilikuwa inatakiwa huyu kijana ndio amfuate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda ile sehemu, anaenda kumsubiri kijana, kwa sababu ni ahadi. Ndugu zangu katika imani, kijana anakumbuka baada ya siku 3, nimeahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukutane sehemu fulani toka majuzi. Kijana anafunga safari, anaenda, anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama anamsubiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona akasema, kijana, kwa kweli umenichokesha vibaya sana. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wa kana bilmu'minina rahima. Allahu akbar. Kwa waumini ni rahim. La haula wala quwwata illa billah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kiigizo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ahadi ziko wapi ndugu zangu katika imani? Watu wamekuwa ni waongo wa kuchupa mipaka, waongo. Angalia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu kupata futari mpaka aseme uongo. Bwana, naomba futari bwana, kesho nitakuletea hela yako ya futari, kesho nakuletea hela. Mtu anapewa mihogo, anapewa ndizi, anapewa maharage, anapewa mchele, anapewa na mafuta. Au bwana, niazime 5,000 hapo, nataka nikaemee, kesho nitakurejeshea hela yako.
Kesho imekuwa kesho kutwa, kesho kutwa imekuwa kesho kutwa, kesho kutwa imekuwa ni wiki, wiki imekuwa ni mwezi, mwezi imekuwa sasa ni miezi. Watu sasa mpaka inakuwa ni shari, watu wanagombana kwa sababu ya kutokutekeleza ahadi. Ndugu zangu katika imani, kwa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea habari za Nabii Ismaili alayhi salam, anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam azisome na azielewe, na vile vile awasomee umati wake. Sio kusoma tu, inatakiwa kutekeleza. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani sio kuisoma kama kasuku. Sehemu ambayo kuna mafundisho inatakiwa tuyatekeleze, tuyafanyie kazi yale mafundisho. Ndio faida ya Qur'ani, liyundhira man kana hayya. Qur'ani waliokuwa hai wapate indhari, wanufaike na Qur'ani. Namna gani mtu atanufaika na Qur'ani? Ni lazima ifanyie kazi. Kufanyia kazi yaliyomo, kama ni ya kufuata basi mtu anayafuata, kama ni ya kuacha mtu anajiepusha nayo. Jambo lingine, Mwenyezi Mungu anasema wakana ya'muru ahlahu bisalah, alikuwa anawaamrisha watu wa nyumbani kwake waswali. Nabii Ismaili alayhi salam kana ya'muru ahlahu bisalah, alikuwa anawaamrisha umati wake, anawaamrisha watu wake waswali. Wako wapi ndugu zangu katika imani? Unakuta majumba yetu wallahi yanasikitisha. Baba anaswali, mama haswali, watoto hawaswali, nyumba nzima hakuna mwenye kusali, ni zaidi ya baba tu. Nyumba nyingine unakuta baba haswali, watoto hawaswali, mwenye kuswali ni mama tu. Nyumba nyingine baba haswali, mama haswali, watoto wa kiume haswali, kuna binti mmoja tu ndio anaswali. La haula wala quwwata illa billah. Nyumba nyingine baba haswali, mama haswali, mabinti hawaswali, kuna kijana mdogo wa kiume ndio anatekeleza ibada. Sala iko wapi ndugu zangu katika imani? Wewe mzazi, baba, wewe ndio raas, wewe ndio kichwa, ndio uamrishe watu wa nyumbani waswali. Sio na waamrishe waswali halafu wewe huswali. Wewe ndio nitakiwa uwe mfano. Baba unatekeleza sala, unawaamrisha watu wa nyumbani waswali, unamwamrisha mama aswali, unawaamrisha watoto wa kiume waswali, unawaamrisha watoto wa kike watekeleze ibada. Waamuru ahlaka biswala, waamrishe watu wa nyumbani waswali. Wastabir alaiha, na wewe vile vile ufanye ibada katika hiyo sala. Sio unawaamrisha watu alafu wewe haufanyi. Ataamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba fala taqilun. Namna gani unawaamrisha watu wafanye kheri alafu wewe hufanyi? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Nabiullahi Ismail alayhi salam katika mambo ambayo alikuwa nayo, mambo ambayo ni muhimu, mambo yenye thamani, ikapelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayataje ndani ya Qur'ani, awakumbushe wazazi, baba, waambie watu wa nyumbani watekeleze ibada. Wewe ndio ras, utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ra'iya, kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile alichokichunga. Ndugu zangu katika imani, baba ni mchunga ndani ya nyumba, ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wa nyumba ile namna gani walimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, wamemwabudu Mwenyezi Mungu au hawakumwabudu? Au kazi yao ilikuwa ni dunia, watu kuangalia picha kutwa nzima, watu wanaangalia sinema, watu wanaangalia movie, watu wanaangalia picha za Kinigeria, watu wanaangalia tamthilia za Kizungu, watu wanaangalia maagizo ya Kiswahili. Watu hawataki kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto hawaswali, Mzazi utaulizwa, na mama vile vile ataulizwa katika nyumba ya mume wake namna gani alivyoichunga. Baba yupo kazini muda mrefu, mama upo nyumbani, muda wa sala umefika, hukuamrisha watoto wafanye ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza siku ya Kiyama. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ra'iya, kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga, namna gani alikichunga. Kila mtume ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani alivyofikisha dawa. Ndugu zangu katika imani, wazazi tumuokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazazi waamrisheni watoto wa majumbani wafanye ibada. Baba waamrishe watoto wafanye ibada. Baba waamrishe wakina mama wafanye ibada. Baba, wageni ambao wamekuja kwako ni Waislamu, waamrishe wafanye ibada. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa kana inda rabbihi marudhiya. Kwa sababu ya haya yote ambayo yametajwa, Nabii Ismaili alayhi salam amepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sababu ambazo zimepelekea kupata radhi za Mwenyezi Mungu, alikuwa anawaamrisha watu kufanya ibada. Ridha, hakuna kitu kikubwa zaidi ya mtu kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kupata radhi za Mwenyezi Mungu ni haramu kuingia katika moto wa Jahannama. Mtu ambaye atakayepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao watakaopata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinapatikana, au miongoni mwa sababu za kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuamrisha mema, ndugu zangu katika imani, na kukataza mabaya. Kuamrisha mema na kukataza mabaya, ndugu zangu katika imani. Katika mema ni kuamrisha watu wa nyumbani wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa nyumbani wafanye ibada, ndugu zangu katika imani, na watoto wadogo kuwafundisha ibada kama tutavyokuja kuona mbele insha Allah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni hali ambayo au ni jambo ambalo amelitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawasifu wale ambao wanawaamrisha wenzao mema, wenyewe wanafanya na vile vile wanawaamrisha wengine wafanye mema. Insha Allah tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa machache insha Allah tutakutana tena kwenye kipindi kinachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokea sala, basi maamuma aketi msikitini, asisimame mpaka. Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hii mpaka misikiti inakuwa na fujo,